Woza woza woza, yes I ni a LionDeh, last man from the house of chairman. Na kama kawaida unanipatanga kwa experience tosha pale Radio Jambo Monday to Friday 3 p.m. to 7 p.m. Nikiwa na Italist Mbusi Day, kijana mpenga aliye na mapu. Na so no worry yourself, hii ni jue mtangazaji wako.
Vipi, unaniita Valentine Lydia ama mimi ni mtangazaji Radio Jambo, and of course hii ni Mjue Mtangazaji Wako, na niko na the amazing Lion Day. Mambo vipi?
Woza woza, itakuwaje leo didi?
Mambo vipi? Fresh tena sana.
Mko safi?
Aha.
Good.
Watu wengi wanakujua kama A Lion Day.
Woza.
Majina yako halisi ni gani? Umekulia wapi? Umesomea wapi?
Yes, kama kawaida kukulia na kulianga tu kwa meza.
Come on. Acha hizo.
Unajua mimi ni Mluya, lazima nifikirie chakula ukisema kukulia.
Ndo tumeanza hapo na kukula. Very important.
Sawa.
Mhm.
Okay, mimi ni msee wa Umoja Renegades, home of the brave.
Yeah.
6035 ndio kodi yetu.
Mhm. Mhm.
Huko huko tu ndio nimereiziwa, nimegrowia, nimesomea.
Mhm.
Na hapa hapa tu ni Kanairo.
Full names.
Full names za kitambulisho ka kawaida, ukinitumia kitu kwa namba yangu private, utapata kujua serikali inanijua na jina gani ya kutoza ushuru.
Mhm. Mhm. Ehe. Ambalo ni gani? I'm interested. Daudi ama? Ehe, umesomea shule gani?
Shule.
Aha.
Shule nimesomea, nianze na nursery, Nianze nilizaliwa Parklands Hospital.
Mhm. Mhm. Mhm.
Nikasomea nursery ingine ilikuwa inaitwa Vickland
Mhm.
Junior whatever.
Mhm.
Nikaenda Umoja One Primary School.
Yeah.
Kwa kawaida nikaenda Kayole.
Mhm.
Sasa hii inaitwa Komarock High School form 1 mpaka form 2.
Mhm. Ah. Mhm.
Nikapigwa
Aya. Aya. Ulidu?
sikudu, nilitetea.
Okay. Mhm.
Nilianza kutetea Comrade Power nikiwa form 2.
Comrade Power. Mhm.
Sasa buda akanipeleka chuo ingine huko kwa anti yangu inaitwa Lunza.
Mhm. Mhm. Mhm.
Nikamaliza huko third na fourth.
Mhm. Uko na siblings ama wewe ni mtoto wa kipekee?
Mimi ndio last born from the house of chairman.
Yes. Aha.
Out of 7 children.
Woo, wewe. By the way, mnajua walio waulizwangi mko wangapi? Umekosea. Umefanya hustles gani kabla uingie kwa radio?
Mob nimehustle, nimefanya kwa factory ya tobacco, nimekuwa businessman.
Mhm. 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 Mhm.
Si serious business, businessman tu juu umepata kama mchoro kufanya kitu fulani.
Yeah. Mhm.
Nime manage workshop ya uncle yangu, alikuwa na run things hapo Umo.
Mhm. Yeah. Mhm.
Nimefanya vitu mob sana kabla niingie kwa
Media. Mhm. So ilikuwaje wewe kuingia kwa media na uliwahi jua utaingia kwa media industry?
Naturally Mluya akizaliwa kitu ya kwanza anasikianga ni radio.
Wewe si uongo.
So ilikuwa destined tu, lakini ni vile influence pia, unajua ilinibamba.
Mhm. Mhm.
Ilinibamba vile nilienda kuwa kuko Ghetto Radio on my first day.
Mhm.
Wale wase nilikutana nao wali impact, wakina Mwafrika, wakina Robo, wakina Mbusi.
Ah. Mhm. Yeah.
Na ndo alifanya nikaona kitu ni kitu interesting.
Yeah. So how was it your first show ilikuwaje?
My first on air show.
Yes.
Nilikuwa na do mid morning na dem anaitwa Linda, the girl next door hapo Ghetto Radio.
Mhm.
Tulikuwa tunaitwa, ilikuwa inaitwa Linda ni ilikuwa ni aje ni aje, ilikuwa inaitwa show, ilikuwa inaitwa ni aje ni aje.
Mhm. Yeah.
So hiyo siku nilikuja kaa niko makwang kwang, sikuwa na confidence.
Yeah. Mhm.
Sikuwa na confidence, lakini na thank opportunity zile nilipata kutoka kwa wadosi walikuwa hapo, Mwafrika, Majimaji.
Mhm. Yeah. Kweli. Mhm.
Wakaniambia si lazima utumie pombe ndio go on air, kitu kaa hiyo.
Mm. Yeah. Uh-huh.
So kutoka hapo
So hiyo transition ya kutoka Ghetto Radio hadi Radio Africa ilikuwaje?
ilikuwa fiti juu niliongeza kaziro kwa mshahara.
Hey, hey, Pole basi. Kuna msee mwenye alikusupport mwenye ungependa kumpatia big shout out?
Mbusi as always, kama kawaida from day one tumekuwa naye huko Ghetto Radio. Tumehustle ups and downs. Tumecross hii pande ingine for the past 10 years, tumerun things. So yeah, tu ndio naweza sema ni do or die.
Yeah. Actually hapo kwa Mbusi manze mko na chemistry ingine wazimu. Yaani huwa nawasikiza na I'm like, naweza penda kuwa na host kama huyu ama co-host kama huyu because mna blend vizuri sana. Hii friendship yenu imeanzia wapi? Na imekuwaje so far?
Imeanzia mtaani. Imeanzia mtaani. Tukai solidify hapo Ghetto Radio professionally.
Yeah.
Na bado tumeskip mpaka hiyo, alafu sasa sisi colleagues tu on air ama kwa job, si pia ni mabeste off air.
Yeah.
Pali ana hang out most likely utanipata nimechill out pia mimi hiyo area.
Na show yenyu ya Teketeke right now ni experience tosha. Imekuwaje? Imekuja na interesting segments, kuna jiulizie, kuna lipa deni. Imekuwaje kuja na hizo segments?
Segments tukaa chini, tunakaa na producer na PD, tunafikiria audience yetu, TA ile tunaangalia.
Yeah.
Alafu tunakaa up na segment zile tunajua zile zimekuwa traditionally hapo hivi kanya unyo, hiyo ni kitu tulitoka nayo huko Ghetto Radio.
Oh yeah.
Toboa siri tulianzia hapa, lipa deni tumeanzia hapa, kuna jiulizie ile ukam seasonal, kuna ngori ya mtaa. So ni vitu tu tunaangalia experience ile na go out huko mtaa, tuna transition nayo.
Slogan yenyu ni mada sana. Mbrcha. Hiyo.
Hakuna mbrcha.
Yes, huwa inamaanisha nini na nani alikam nayo?
Mbusi ndio behind the slogan.
Aha.
Basically siku ile utakaa naye chini kujua mtangazaji wako, muulize ni gani alikuwa amekung'uta hiyo slogan. Atakwambia origin ya hiyo slogan pale imetoka.
Yeah. Na speaking of it, kuna time huwa kabla mwingie on air kidogo mmekorofishana kidogo tu, how do you handle conflicts kabla muende on air ama pia mko tu on air kakitu kametokea mna handle aje?
Oh. So tuko lucky, sisi ni binadamu, so kukosana lazima.
Okay.
Kwa hii industry yetu lazima ukosane, lakini sisi tumekuwa mapro ile design. So ile mic iko on, tuko maprofessional, huwezi jua hata tumetoka juu si kila mtu ana search, hapo ni kusearch.
Komboka.
Na tulileta na hii Nairobi ama tunalea na hii Nairobi juu ya kusearch. So huwezi taka kumwaga unga na nyi wote mnatumia hiyo kisiagi moja kusiaga.
Yeah. Kiwaluya na kisiagi. Ai. Anyway, so ukipata opportunity ya kufanya kazi kwa station nyingine ya Radio Africa inaweza kuwa gani na ungependa kufanya kazi na nani kwa hiyo station na kwa nini?
Station ingine hapa Radio Africa ile naweza fanya tu ni Radio Jambo.
Walai.
Na nifanye tu bado na Mbusi whatever time, hata kama ni asubuhi, jioni, saa 6.
Best co-host mwenye Mbusi.
Mbusi.
Okay. Mnatumianga Sheng sana. Mshaizingiza kwa ngori na hiyo lugha Sheng?
Sheng ni kitu pia sisi tulipata na tuka evolve nayo, so audience yetu kaa inasikia nini tunasema, tuna appreciate. So hatuletangi ngori nayo juu kama imekupita imekupita.
Kwanza ni ya kubana.
Unajua pia sisi shembe tengi inatupita, lakini tunapambana tu.
Mafano ukipatananga nao kwa streets, how is their reaction ukipatana na wao?
Of course ladies, nawapatia hugs.
Hey, we.
Hugs.
Free hugs.
Free hugs. Majamaa tunagoteana tu. Ja loving juu ka kawaida ama fans naona tu keep going. Unajua ukikutana na msee anakuambia, "Hey, jana nilikusikia," ama juzi nilisikia ukisema hivi, unajua wewe ulisahau.
Oh, yeah.
Lakini unaona yeye anakumbuka, so unaona yenyewe niliongea kitu hii inafanya msee alichangamka.
Ushaenda place ukatreatiwa different after mtu amerealize, hey, huyu ni LionDeh. Pata ka special treatment hivi.
Mara kadhaa unajua mimi watu wengi huogopa lion ama wajuangi lion sana sana. So mi huprefer hivyo juu akishaanza tena kujua, unajua ataanza kulipisha expensive, ataanza kulipisha cheap.
Familia yako kusikiza na nini zao, comment zao zinakuanga gani after amesikiza show yako?
Wanisikiza. Sijui kama wanisikiza ama sijaifikiria, sijaiuliza. Lakini na assume wanisikiza juu nikirudi keja nikiangalia radio naona tu bado iko hapo 97.5.
Hapo jambo. Okay. Beshte yako Mbusi mo describe na three words.
Ni mtu aina gani?
Peace loving Kenya.
It's very amazing. Aha, watoi wako ungependa mmoja ingia kwenye industry?
Kama ingeweza, singetaka kumforcia, lakini kama ni naturally,
Okay.
naweza penda, naweza mpatia support.
Future ya Experience we na Mbusii na Lion.
Tuna hope tutasonga mbele. Unajua pia times zimechange, lakini experience pia itachange.
Yeah.
Haiwezi baki pale pale.
So the final words kwa mafans. So mafans watarajie nini?
Yes, kama kawaida watarajie ndaget mtoi mwingine very soon.
Ala, congrats.
Ama ulikuwa unataka watarajie nini?
Vitu ni mingi bana, wewe si tuambie. Vitu ni mo.
No worry yourself, kama kawaida entertainment tosha kutoka kwa Mbusii na Lion itakuwa ni experience pale Radio Jambo. Mbusii na Lion tuna Lombo Top na kama kawaida ile tour yetu tunapiga hii December.
Yeah. All right. Thank you so much kwa kuja kwa Mjue Mtangazaji Wako.
Bless.
Iti. Alright, wananitaga Valentine Ludiema and of course mimi ni mtangazaji hapa Radio Africa Group na nimekuwa nikihang out na the very awesome Lion DEH, the last born wa?
Last born from the house of Chairman.
Yes, na hii imekuwa Mjue Mtangazaji Wako. Usiende mbali.